Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Ni Alhamisi nyingine tulivu kabisa, na leo ndani ya Chemba Lokoma tuko na Faza hapa, tuko na MZEE CHILO. And of course wengi wanamfahamu kupitia sanaa na maigizo ambayo amekuwa akifanya toka kipindi kile mpaka sasa. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kujua mengi zaidi au machache kumuhusu yeye na mpaka sanaa ambapo imemfikisha leo hii. Bwana Faza, heshima.
Nashukuru sana.
MZEE CHILO, jina limekuwa kubwa sana na maarufu kutoka miaka ile mpaka sasa. Chimbuko lake ni nini haswa, au MZEE CHILO huyu ni mtu kutoka wapi?
Kwanza jina la MZEE CHILO limetokana na tamthilia ya Jumba la Dhahabu, lakini huyu nazungumza naye ametoka Kilimanjaro, amezaliwa Moshi Kilimanjaro. Ndio.
Tuongelee mtu ambaye alikuinspire kuingia kwenye sanaa na maigizo. Ni yupi ambaye alikuinspire sasa akakufanya na wewe uone kwamba sasa hapa kweli kupitia huyu na mafanikio ambayo yuko nao, basi na mimi naweza nikaingia kwenye sanaa na nikafanikiwa pia?
Sema kweli wengi, wengi sana, pamoja na Maria Sarungi, pamoja na Singo Mtambalike, lakini aliyenifanya nikatokea zaidi mbele za watu ni Tuesday Kihangala, Mr. Chuzi, ambaye ndiye aliniingiza kwenye tamthilia yake ya Jumba la Dhahabu. So kuanzia hapo ndio mpaka nikapata jina la MZEE CHILO. Ndio.
Miaka hivi karibuni kumekuwa na vijana wengi wanafanya vizuri kwenye tamthilia na maigizo. Unahisi ni yupi ambaye ukimwangalia unaona kabisa huyu kweli atakuja kufanya vizuri miaka ya mbele?
Yeyote yule ambaye anashiriki vizuri na anakuwa na nidhamu na anaijali kazi atakuwa ni star tena zaidi ya MZEE CHILO. Ndio.
Ustaa umekutesa kwa njia gani, au ustaa umekupa changamoto gani kwenye maisha yako ya halisi ya kawaida?
Ni kama hivi nilikuwa nimekaa kule wakaniambia tuje tufanye interview. Ingawa kulikuwepo wengi. Na nashukuru Mungu imenifanya nimefahamika sehemu nyingi sana. Kwenye serikali, kwenye kampuni, kwenye mambo ya usafiri, sehemu nyingi sana nashukuru. Lakini napumzika kwamba watu wanategemea kwamba pengine mimi ni tajiri mkubwa na power, naweza nikazungumza na huyu, naweza nikafanya hivi na hivi na hivi. Lakini hawaelewi kama MZEE CHILO ni mtu wa kawaida tu, unamkuta kwenye daladala, unamkuta kwenye bodaboda, unamkuta anatembea kwa miguu, ni mtu wa kawaida tu. Kwa ile jina limekuwa kubwa kuliko mtu mwenyewe. Ndio.
Unahisi bado sanaa unaidai kwa sababu of course umefanya kwa muda mrefu sana mpaka leo takriban inaweza kuwa hata miaka 20 huko. Sanaa unaidai kitu gani na unahisi bado haijakulipa?
Unajua sanaa ina ladha yake. Ukishaingia kwenye sanaa huwezi kuiacha. Na hata ukiangalia ni wachache ambao kweli wameacha sanaa, kwa sababu sanaa inachukua umri wote, tangu tuko tumboni mpaka tunazaliwa, tunazeeka mpaka tunaondoka duniani. Kwa hiyo ni kitu ambayo yule mwenye kujali na ambaye kweli amekabidhi moyo wake katika sanaa ni tabu sana kuiacha. Anapenda awepo, anapenda ashiriki kwenye tamthilia mbalimbali, anapenda ashiriki katika kongamano, mikutano, mkusanyiko wote wa wasanii, anapenda awepo mle ndani. Ndio.
Nataka turudi kidogo kwenye Jumba la Dhahabu. Of course ni tamthilia ambayo ilikuja ikafanya vizuri sana na iliibua vipaji vya watu wengi kupitia pale, na watu walikuwa maarufu na walifanikiwa pia kutoka pale. Jumba la Dhahabu imekutengenezea nini kwenye maisha yako mpaka leo ukikumbuka unasema ah, kweli Jumba la Dhahabu, isingekuwa Jumba la Dhahabu nisingefika hapa au nisingefanya 1 2 3?
Imenitengenezea umaarufu na imenipa title MZEE CHILO, na imenifanya kwamba nikaweza kushiriki kwenye kazi zingine mpaka nikaitwa kwenye kampuni ambayo inaitwa Pilipili, ni kutokana na Jumba la Dhahabu. Kwa hiyo kwanza namshukuru sana Tuesday Kihangala kwa kunifanya kwamba nikajulikana sana. Ndio.
Changamoto gani kubwa kwenye Jumba la Dhahabu wakati unashoot ulipitia na hautoisahau?
Changamoto ni kwamba kuna wakati tulikuwa tukishuti katika mazingira magumu sana. Magumu sana, lakini namshukuru Mungu kwamba alituwezesha tukaweza kuvuka vitu vyote hivyo. Ndio.
Okay, najua ni mzee wetu kutoka Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Lakini kwenye swala la lugha unazungumza lugha ngapi mbali na Kiswahili?
Lugha nazungumza lugha tatu: Kiswahili, Kiingereza na Kiarabu. Yeah.
Tunajua huwa kunakuwa kuna matamanio kwa baadhi ya watu ambao wapo kwenye sanaa na wanafanya vizuri of course.
kutembelea maeneo maarufu au maeneo ambayo wanaweza wakaenda kwa ajili ya kurefresh mind. Wewe ni eneo gani au nchi gani ambao ukikaa unafikiria, ambao ukikaa unasema one day nikienda hapa of course nitakuwa nimetimiza kutembelea baadhi ya nchi ambazo mimi niko na wish kwenda?
Mimi sijasafiri sana, nimepata bahati ya kwenda Sri Lanka, ya kwenda Ghana, lakini nilikovutiwa zaidi mimi ni Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ambayo nikienda na najisikia tofauti kutokana na watu na mazingira yenyewe na kadhalika. Kwa hiyo ukiniambia kama nichukue holiday niende wapi, nitakwambia niende Zanzibar. Yeah. Sasa sijui ni ushamba wangu au nini, lakini kwa sababu yanayopatikana huko nje Zanzibar yanapatikana pia, kama ni bahari, visiwa, bichi na kadhalika. Yeah.
Okay, usingekuwa star, usingekuwa maarufu, MZEE CHILO leo ungekuwa nani au ni mtu wa aina gani?
Alikuwa mfanyikazi wa serikali au wa biashara na mstaafu. Kutokana na umri niliokuwa nao, lazima ningekuwa mstaafu sasa hivi.
Turudi kwenye maisha ya kawaida, ni kitu gani ambacho umekisoma wiki hii au umekiona wiki hii so interesting na ukasema kweli hichi kinafaa kuonekana au nilifaa kukiona ndani ya wiki hii na kinakupendeza?
Siwezi kusema kinanipendeza, lakini ni swala la siasa kwamba kuna kiongozi aliteleza kidogo ulimi na amejiuzulu, na kuna baraza jipya la mawaziri. Yeah, ndio kitu ambacho kiko current sasa hivi, na siwezi kusema napenda au sipendi, lakini mimi sipo sana kwenye siasa.
Okay. Unakumbuka nini kuhusu wewe mwenyewe kwenye maisha yako? Kitu gani ambacho ukikaa unakikumbuka all the time kwenye maisha yako kuanzia utoto mpaka sasa?
Nakumbuka kwamba sikuwa hivi, na kuingia kwenye sanaa ukawa unakuwa recorded ni vitu ambavyo vinakufanya unajiona mwenyewe, unajiona unavyozungumza, unavyocheka, unavyotembea na kadhalika, unavyokasirika. Sasa ni vitu ambavyo viko kwenye kumbukumbu za kujiona kila wakati kama ukoje. Kuna wakati paka unajiangalia kwenye kioo unasema hivi kweli ni MZEE CHILO huyu au vipi? Na unaona ile mabadiliko tangu ulivyokuwa, unasemaje, unapendeza zaidi mpaka unapochakaa.
Okay. Kumekuwa na vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye tamthilia na filamu. Tumeona wiki mbili zilizopita kuna best actor alitokea hapa Tanzania anaitwa Isarito. Na watu wengi wakazusha taarifa za kwamba huyu ndo anaweza akawa mrithi wa Kanumba. Of course tukirudi kwako, wewe ni mtu ambaye umekuwa na Kanumba karibu kwa miaka mingi sana. Na Isarito unamfahamu. Alizungumziaje hili? Kweli anaweza akawa mrithi au anaendana na mienendo ya Kanumba?
Nadhani kwa ajili ya mapenzi watu wamempenda zaidi kama walivyompenda Kanumba. Kwa ndio maana wameona kwamba yule anaweza kuchukua title ya Kanumba.
Kwa upande wako wewe sasa, wewe kama mkongwe wa sanaa unaichukuliaje au unazungumziaje hili swala?
Ana mengi ya kufanya bado. Ana mengi ya kufanya bado, na ajitahidi, asibweteke. Asibweteke na ataweza kuchukua title za watu wengi, sio za Kanumba peke yake. Kwa sababu tusisahau Kanumba ni Kanumba. Ndivyo alivyozaliwa, ndivyo alivyoumbwa na ndivyo alivyoigiza. Sasa kuwa na sanaa haswa ambayo inatakiwa ni wewe mwenyewe kujitegemea, kuwa na tekniki zako za kuweza kupanda juu, sio kwa kumuiga mtu fulani. Kwa watu ambao wanaiga watu fulani watakuwa hawajafika pale panapotakiwa, sababu kila wakati ataangalia kwamba fulani alikuwa na act sehemu hii, kitu gani kitu gani. Kuna vijana ambao tulianza nao sanaa katikati pia wakawa wanamuiga huyu anamuiga huyu. Nikapata bahati ya kuwashauri baadhi yao kwamba bwana, embu beba title yako mwenyewe, beba uhalisia wa kwako wewe mwenyewe na utapanda tu, kuliko uwe unamuiga mtu fulani na mtu fulani.
Tunaweza tukapata bahati exclusive kabisa ya kuwajua japo wawili tu ambao uliwashauri wabadilike na wafate wafanye kile ambacho wao kitawapendeza kuliko kuiga msanii mwingine.
Samahani, mimi naepuka sana mambo ya kutaja majina ya watu.
Okay.
Yeah. Ninachosema kwa jumla kwamba wafanye bidii, Na pia wakipata nafasi ya kusoma wasome pia, kuna semina wahudhurie, waangalie movie zingine wenzetu wanafanya nini. Hivyo ni vitu ambavyo vitawanyanyua, bila kusahau nidhamu. Nidhamu, wajiheshimu wao wenyewe, wasibweteke. Kila mmoja ataweza kwenda juu. Ndio.
Tuzungumzie swala la filamu na tamthilia. Miaka ya nyuma filamu zimekuwa zikifanya vizuri sana kwenye miaka ya 2011 kurudi nyuma. Lakini sasa tunaona tamthilia ndio vitu ambavyo vinafanya vizuri of course. Na wengi wanakimbilia huko, watu wanatoka kwenye filamu wanakimbilia huko. Na kumekuwa na maneno kutoka kwa watu tofauti tofauti, vyombo vya habari tofauti vikizungumzia kwamba filamu zimekufa na sasa hivi kitu ambacho kinafanya vizuri ni tamthilia peke yake. Unalizungumziaje hili sasa? Kwamba filamu hazina tena?
Filamu hazijafa, filamu zipo, lakini kutokana na demand ya station za TV kwamba wanataka tamthilia, kwa hiyo wanafanyia tamthilia, lakini hawajasema kwamba hawataki filamu, hapana. Na pia haina maana kwamba sehemu ya filamu haipo. Sehemu ya filamu ipo na inafanya kama kawaida.
Umefanya tamthilia, umefanya filamu pia. Nilikuwa nataka nijue sasa ni kipi ambacho kimekupa mafanikio zaidi kati ya hivyo viwili.
Mimi nilianza na tamthilia. Tumbo la Dhahabu ilikuwa ni tamthilia na ndio ilinyanyua jina langu. Yeah.
Tukirudi zamani kabisa, nikurudishe labda utotoni kwenye masuala ya shule. Unadhani wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani kipindi unasoma?
Nilikuwa mwanafunzi mshamba sana. Yeah.
Na kitu gani ambacho ulikifanya wewe na wanafunzi wenzako ambacho hutokuja kukisahau kabisa kwenye maisha yako?
Nilipokuwa secondary school kulikuwa mwalimu ananipenda sana, akawa anataka nifanye wanaita elocution, yani unasimama mbele ya wanafunzi unataja mashairi au unaeleza hadithi fulani. Sasa huyo mwalimu alikuwa naye karibu sana, mara nyingi anapenda nifanye mashairi au nizungumze jambo fulani na nini na nini. Siku moja akani surprise, ilikuwa ni siku baraza Jumamosi, nimekaa sina habari, akataja jina langu kwamba nitoke mbele hadhara za watu nizungumze, nitoe mashairi na kadhalika. Lakini alinisaidia sana kwa sababu kuanzia pale sikuogopa tena public. Namshukuru sana. Kuanzia pale sikuogopa tena public, na siku ile Mungu aliniwezesha kweli, nikasoma mashairi, nikazungumza, nikawa ni msemaji mzuri sana. Basi nashukuru, ile ni matukio ambayo yamenifanya nikaweza kukabili watu na kuzungumza.
Lakini ni somo gani ambalo ulikuwa unalipenda hasa kipindi ambapo ulikuwa shuleni?
Mimi nilikuwa napenda history na literature, na haya ni masomo ambayo geography sio sana, lakini history na literature nilikuwa napenda sana.
Swali la mwisho nilikuwa nataka sasa washauri vijana ambao wanataka kuingia kwenye tasnia, lakini pia wanahisi kwamba tasnia labda haina mafanikio ya filamu au maigizo, wala hailipi au ni uhuni. Of course kuna wazazi wengine bado wanaamini kwamba masuala ya sanaa huwa ni uhuni. Wewe unawashauri nini na unashauri nini vijana ambao wanataka kuingia kwenye tasnia?
Nashukuru swali hilo. Ni watu wengi ambao hawaifahamu sanaa wakaizalia vitu kama hivyo, lakini mimi nasema kwamba sanaa ni ajira, sanaa ni taaluma, sanaa ni biashara, sanaa ni kuelimisha umma, sanaa ni kutuma ujumbe. Wale ambao wanaingia kwenye tasnia hii wakawa na nidhamu na wakaipa haki sanaa, sema kweli wanatoa ujumbe mzuri sana. Bahati mbaya wale ambao wanaingia na wana mambo yao, kwa sababu sanaa hakuna hata somo moja ambalo linafundisha uhuni au linafundisha vitu vichafu na kadhalika, hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo huo mtu ambaye ni msanii alafu ni muhuni au ni vitu ambavyo anavyo yeye mwenyewe, lakini sikumbuki sehemu yote ambayo unafundishwa wewe muhuni, isipokuwa unafundishwa uwe na tabia nzuri, uwe ni mtu wa watu, uweze kushiriki katika mambo mengi kwa amani, kwa uaminifu na kwa ubora zaidi. Hiyo ndio sanaa, sio kinyume cha hapo. Mimi nashauri wazazi ambao wana watoto wao ambao wanaona wana kipaji cha sanaa waingize kwenye sanaa, lakini elimu kwanza. Mimi nasisitiza zaidi juu ya elimu.
Hata wengine wananiita kuuliza mwanangu hivi na hivi, naambia sawa, lakini mwekee foundation strong, elimu. Akiwa ameelimika, kwanza atafanya vizuri zaidi, na pili atakuwa atavuka hata mipaka ya Tanzania, anaweza akahitajika sehemu nyingine nje ya Tanzania na itamkuza vizuri sana elimu, kwa sababu bahati mbaya, bahati nzuri ni kwamba wengi wameingia kwenye sanaa lakini hawakupitia elimu, hawakupitia maadili mema. Ndio maana unakuta saa nyingine kuna mtu mmoja anaweza kufanya kitu kama hicho, watu wakasema wasanii hao, wasanii hao. Si vizuri, wasichukulie kijumla jamala, kwa sababu hakuna kundi la watu ambao limekamilika ambalo lina watakatifu watupu. Hapana, hata watakatifu huwa wengine wanateleza. Ndio.
Bwana, hii hapo ndio ilikuwa chemba ya Lokoma hapa hapa ndani ya Empire Lokoma, LokomaTV. Usisahau kucheck na sisi kupitia Instagram LokomaTV 2021, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu as LokomaTV. Tukutane kule, bonyeza alama ya kengele ili kuletea notifications kila ambapo jambo jipya linakuwa linatokea hapa hapa ndani ya LokomaTV.